Nimeandika kweli na uongo. Uongo huwa ni mpana sana. Uongo, kitu ambacho sio cha kweli, kinavuma sana, lakini ukweli huwa unakuja nyuma. Uongo ndio huwa unatangulia. Maneno ya watu wanayokuongea sivyo ulivyo, ila vumilia, ukweli unakuja nyuma yake. Usitetemeke. Yesu walimsema, Yesu si Mungu, Yesu si Masia, Yesu hana lolote, tutamuua, tutamzika. Lakini ile kweli ilipoanza kujidhihirisha, wote walianza kutetemeka, wote walianza kuingiwa na hofu. Nini inawapa hofu? Kweli. Na Yesu alivumilia, hakuzungumza. Wanadamu wengi uongo unawachanganya, sio kanisani tu, hata kwenye majumba. Watu hawaambiani ukweli, wanaambiana uongo. Na uongo unavyokuwa inatengeneza mauti. Utapeli unatengeneza mauti. Ndiyo maana watu hukimbia madhabahuni kujisalimisha kwamba mimi nimeiba, nalikuwa mwizi, kama Zakayo. Zakayo hakuwa na shida ya ugonjwa. Zakayo haumwi hata kucha. Kinachomsumbua ndani yake ni uongo. Anahitaji kweli ya Yesu, na kweli ni gharama. Kusema ukweli ni gharama, ila uongo umesotesha watu, wizi umesotesha watu, uhuni umesotesha watu, utapeli umesotesha watu, na wameficha. Lakini kweli ya Mungu iko mlangoni. Kuna vitu umefanya hauna amani. Kuna vitu umefanya hauna amani, na hata humu ndani unakosa raha. Yesu yupo kwa ajili yako. Kuna hali umeifanya ukaishi kwenye hiyo hali, umedumu nayo, sasa inataka kutoa damu. Ukiona Zakayo imefika mwanaume mwenye Range Rover, mwenye hela, anapanda juu ya mti, angeendelea kukaa, angeendelea kuvumilia, hali yake ingekuwa mbaya. Kuna vitu shetani anakuambia usiseme, anakuambia ishi navyo, vitakwenda kuleta madhara huko mbele. Vinaleta madhara. Vitu ambavyo tumerithi ni dhambi ya mababu na mababu na mabibi ambayo wamekataa kuitubia. Na Biblia inasema kwamba inakula vizazi vingapi? Vinne, bado inaulizana tu. Na watu wengi hapa ukweli hawautaki, wanataka fire. Huu ukweli hamtaki, mnataka kuambiwa Mungu amekupa magorofa. Itatoka wapi na dhambi? Hela ambayo unataka kwa Mungu inahitaji utakatifu wako. Uponyaji unaotaka kwa Mungu unahitaji nini? Kiwango unachokitaka unahitaji utakatifu. Wengi hapa mnataka kufanikiwa, alafu muendelee na shida yenu ya uchafu. Ukiona watu wanatoa sadaka, ujue wanaelewa.
Watu wanataka Mungu awabariki waendelee na kuua watoto wa watu. Watu hapa wanataka Mungu awabariki waendelee na umbea, waendelee na uongo. Hapana. Utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake na utakatifu wake, na mengine. Yaani kuna kitu umekifanya kinakuumiza mpaka unataka kulipuka. Kuna kitu kinakukosesha amani na kinazungumza utaki kutii. Utaki kutii. Unataka kusema liwalo na liwe, nitapita pale kwa mtumishi. Sikiliza, Mungu hayuko hivyo. Unataka vitu vya Mungu, anza kuachilia dhambi ulioibeba. Unataka Mungu afanye kitu, anza kuachilia ulichokibeba. Sema mambo yako upate haki. Ulifikiri utaenda utashinda? Watu wengi wanakwenda wanashindwa kwa sababu uongo ndio umetangulia. Huu ukweli unakujaga nyuma. Utakapoamua, uongo unashambuliwa mpaka unaisha. Kweli ikishambulia, wanadamu watajiuliza amefanyaje? Wengi mko kwenye utapeli. Wengi mnaishi maisha feki. Wengi mnaishi maisha feki. Na mnataka Mungu awabariki. Na unataka Mungu aponye familia yako. Na unataka ndoa yako iponywe. Na unataka Mungu afanye kitu. Hiyo kweli kama haijawaka, hautakaa upite. Angalia jinsi ulivyoharibu, maana wewe unajua mwenyewe. Angalia jinsi ulivyokosana na Mungu. Angalia uwezo wako ambao umeutumia kwa shetani. Angalia muda wako ulioutumia kwa shetani. Umempa shetani utukufu mara ngapi? Umempa shetani nguvu mara ngapi? Mungu anakuangalia, kweli iko mlangoni inapiga hodi. Umemdhulumu mtu, ukamnyang'anya kitu chake, gari lake, ukamnyang'anya hela yake. Ile kweli inakusuta. Ile kweli imekataa kutulia. Ile kweli inakusuta kila mahali. Kila unapofungua simu yako inakuonya juu ya jambo ulilolifanya. Kila ukienda kufungua TV inakuonya hilo jambo. Kila ukikutana na watu wanaongea juu ya kitu ulichokifanya. Kila marafiki kwenye grupu wakiongea wanaongea kitu ulichokifanya. Mungu anatumia marafiki kukuonya. Mungu anatumia ndugu zako kukuonya. Mungu anatumia wazazi wako kukuonya. Mungu anatumia hata mume wako. Mungu anatumia hata mke wako. Mungu ameamua kuzungumza ili usife. Na leo ananiambia, achilia kweli ikadai haki yako. Ile kweli itakapoingia, mapepo Lucifer hatakuwa na nafasi. Kuna mahali umekaa unaona majoka yanakuzunguka. Kwa nini majoka yanapata kibali? Kuna mahali umekaa, kuna watu wanafukuzwa katikati ya maji. Kuna watu wanafukuzwa katikati ya bahari. Na wacha nifundishe maji. Maji yametumika kila mahali kama utakaso. Na shetani akaona ya kwamba haya maji yanatumika kusafisha watu, kaenda kukaa ndani. Nimegundua makao ya Lucifer yako baharini. Hii ni baada ya maombi marefu ambayo nimekaa nayo. Na ameshika watu hata kanisani, ameshika hata wachungaji.
Ameshika waimbaji, ameshika wahudumu na amewanyamazisha. Kila unapotaka kufurukuta kujenga nyumba yako, unafukuzwa kwenye matope. Kila unapotaka unakwenda kufanya chochote, unaona amechota maji anakuogesha. Ndio maana mganga anaweka maji kwenye nini? Kwenye ndoo, anakuambia kaoge katikati ya nini? Ni kweli sio kweli? Ogea hii dawa. Hakuna mganga ambaye hakuombei, hakuchanji dawa, anakuambia kaoge. Ni kwamba anapingana na yale maji matakatifu. Na ndio maana hatubatizwi kwa vumbi, tunabatizwa kwa maji. Tunazika ule wanadamu wa kwanza. Sijui kama unanielewa. Ndani ya maji ule wanadamu huo unaenda wapi? Jamaa anapokea mwili wake, anapokea madhambi yake. Unapozikwa yeye anakaa huko chini. Anakuangalia unavyoenenda huko juu. Akiona bado wewe ni wa kwake, anakushikilia. Anakaa huko chini ya maji. Ndio maana maji, Yohana alisema, mimi nawabatiza kwa maji na Mungu amenipa kibali ya kuwabatiza kwa maji, lakini yuko anayekuja nyuma yangu anayebatiza kwa moto. Kwa hiyo yale maji yale yale yanabadilika kuwa na fire. Oh, Rama Santa Rabokoria Baba. Lucifer ameshika majina yako vizuri sana na anajua na nia ya kukaa kwenye maji, anatuliza ule moto. Ule moto ukirushwa, kwa mfano leo nitarusha moto, unakwenda unatua bahari ya Hindi, haupenyi ndani. Kwa nini haupenyi ndani? Jamaa amejua mpaka yale maji yapate ile moto kwanza ndio yeye afikiwe, ndio uweze kumpata mtu. Sasa maji ya leo ambayo nayafundisha ni haya, ni maji ya bahari. Tunakwenda kwenye nyumba ya Lucifer. Kabla sijasoma neno, unajua nimesema ni fupi, najaribu kukata maana ni refu sana. Kabla sijaenda, nataka kila mtu awepo humu ndani. Kabla sijaenda kwenye neno, nataka kwanza uwe huru. Nataka uwe huru. Kuna watu wanaota wanakimbia kwenye matope. Kuna watu wanamwagiwa maji. Kuna watu wanakimbizwa kwenye bahari. Kumbuka Yona alimezwa na samaki, alimezwa na nyangumi, hakupitishwa nchi kavu, alipelekwa chini ya ardhi. Yona alipokuwa chini ya ardhi, kama wewe unaweza ukawa hapa lakini uko chini ya ardhi kabisa. Ndio maana mambo yako hayaendi, mambo yako yanaanza kidogo sana, kwa sababu moto, unaona maji haya, ngoja nikuonyeshe. Unaona haya maji, unavotupa moto unatua hapa pa, unarudi unasema tayari, kumbe bado ilitakiwa ichibwe iende ishike miguu ya mtu huko chini. Kuna watu wenye ndoto ya kunyweshwa maji na kuna watu wamebadilishiwa damu za watu. Shetani akiwa na kiwango anakunywesha hata damu usiku, lakini anatumia maji. Maji yametumika kufunga wengi na hawajui, karibu dunia nzima. Ukimsikia Lucifer ambaye ana nguvu kuliko wote, wanasema kwenye maji ni marine spirit au nini? Ndani ya maji, ocean. Amejenga chini ya maji, na akiona unapambana anaenda chini zaidi. Ndio maana unapambana, maombi yako yanaishia hapa. Naona hapa unapambana kubadilika, haubadiliki, maombi yako yanaishia hapa.